Asante sana Rais wetu wa Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Kamau Ruto, maaskofu wetu na kanisa, Prime Cabinet Secretary, Speaker wetu na viongozi. God is good and all the time. Hata wakisema nitaongea tu, niongee ama nisiongee? Your Excellency, tumeshukuru sana na tunataka kusema asante kwa kanisa kwa kutupatia nafasi kwa ibada ya shukurani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ametutendea sisi kama viongozi na taifa letu la Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, Biblia inasema kwa wale 10 waliponywa ni mmoja tu alirudisha shukurani. Wewe umetuongoza na kuonesha sisi ya kwamba ni mzuri tutembee Kenya tukiambia Mwenyezi Mungu asante. Na kwa hivyo tukiwa hapa tunataka kuambia Wakristo wenzetu tuko na shukurani tele kwa wema wa Mwenyezi Mungu. Mhubiri wa leo umetujenga sana kwa sababu sisi tulipitia majaribio magumu. Huyu rais wetu ni Mwenyezi Mungu alimuonekania akamsaidia akiwa amewindwa kama mnyama ya msituni, ameteswa, amesukumwa, lakini mkamwombea Mwenyezi Mungu, mkamwombea Mwenyezi Mungu akamsaidia. Kwa wakaaji wa hapa Bomet, mimi nataka kuchukua nafasi hii pia kusema asanti kwa kura zenu mlitupigia, kwa sababu huyu rais wetu mtoto wenu na mimi tulikuwa kwa kona mbaya, tulikuwa tumesukumwa zaidi. Mimi nilikuwa nimesukumwa, lakini rais alikuwa amesukumwa zaidi. Na kwa hivyo tunashukuru nyinyi kwa kujitokeza kwa wingi kutupigia kura na tukakuwa washindi, na tunasema asanti, na hii ni wakati ya kufanya kazi. Your Excellency, ningetaka nijulishe watu ya Bomet ya kwamba ulituita pale Nanyuki siku 4 ukiwa hapo wewe mwenyewe ukipanga kazi ya Kenya, tukiwa na mawaziri, tukiwa na makatibu. Na ningetaka niseme hapa Bomet ya kwamba Kenya kazi yake imepangwa na imepangika, na tumechukua muda kidogo kwa sababu hatukuwa na serikali, lakini sasa serikali imeundwa. Rais ametuita pale, ametupatia mwelekeo na maagizo na vile anataka hii Kenya ikae, ndio aweze kutimiza ahadi ambazo alitoa kwa niaba yetu kwa watu wa Kenya. Nimesikia hapa waheshimiwa wamelia mambo ya majani chai, na ni kweli, na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Nyinyi tutaonana na nyinyi, mumeumiza wakulima siku mingi. Na Your Excellency, tunaona hawa magazeti ambayo walikuwa wanaunga Azimio mkono wakisema wewe hufai, mimi sifai. Sasa wanatukemea ati tuache kuambia Wakenya ukweli, ati tulikuta Kenya hakuna kitu kwa store, hata panya walikuwa wameondoka, hakuna kitu ya kukula. Tunawaambia.
Wakulima wamehangaishwa na wale watu ya state capture, wametumia mabenki yao kuibia wakulima. Hayo maneno tutaendelea kuzungumza, na tunataka kuambia nyinyi watu ya media, we don't want your unsolicited advice on how to lead this country. Mulituingilia mukasema hatufai. Sasa mtulie, mungojee kazi, msijaribu kutuambia. Hata kama hao watu waliibia hao wakulima wamelipa nyinyi pesa, ati mtukemee. Tutaendelea kuambia Wakenya wale wenye mabenki walitumia benki zao kuibia wakulima. Kesho, Your Excellency, nimeita directors ya KTDA, tukae chini na hao tukubaliane vile tutasimamisha pesa ya wakulima kuibiwa na mabwenyenye, kwa sababu hatuwezi kubali. And tunataka kuambia nyinyi mnaandika makolamu ati mnatuambia tutapata shida pale mbele. Sasa ile shida tunaweza pata pale mbele si ni kidogo kuliko ile tumekuwa naye. Sisi tumekuwa na shida kubwa. Tena hata tukipata shida, shida yenu ni gani? Na mlikuwa mnasema hatufai. Don't advise us on how to lead. Wakenya hawa wanaamini sisi, na hawa ndio watu ya maana. Sisi tulisukumwa na hii watu, tulibaki na Mwenyezi Mungu na hao wananchi. Wale ambaye wanaweza kutukosoa ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo sisi tutang'ang'ana, Your Excellency, hao macartels ya majani chai na kahawa na maziwa by mid this year, Rais, ukisikia wanalia wewe unyamaze, kwa sababu wewe roho yako ni kubwa huko na husudi mingi. Hao watu wameumiza wakulima. Tukianza kupambana na hao, rais, ukisikia wanalia wewe angalia pande ile ingine, wacha mimi ning'ang'ane na hii watu vile umeniambia kwa niaba hao wananchi. Tung'ang'ane nao ama tuachane na hawa? Eh? Hao macartel na mabroker wenye mabenki kubwa kubwa na pesa mingi, ingine wameficha ng'ambo. Sasa hii watu wako na pesa mingi na ile ya mkulima wanataka. Haiwezekani, kwa sababu Your Excellency, itakuwaje hao wananchi wamejitokeza kukupigia kura kwa wingi, alafu pesa yao iendelee kuibiwa wewe ukiwa rais wa Kenya, na sisi tuko hapo watu yako ya mkono. Kwa hivyo ningetaka kuambia wakulima mtulie tu kidogo, mutasikia kivumbi, mutasikia, kwa sababu muda umepita ya watu wachache, watu 10 kuumiza Wakenya mamilioni. And that is why mulijitokeza kwa wingi, mkakataa ile project, mkasema huyu William Ruto mnamuamini kwa sababu anaelewa nyinyi, kwa sababu yeye amekuwa kama nyinyi. Na ndio sisi pale kwetu tulibadilisha jina yake ile Kipchirchir tukabadilisha na Kamau, kwa sababu anaelewa mambo ya Kamau na yule mwingine yako pale chini. Kwa hivyo tukiendelea mbele, kazi imepangwa vizuri. Kwa hivyo mimi ningetaka huyu ndugu yangu Nick Salat, tulikuwa na yeye kwa KANU tukisaidia Uhuru Kenyatta kutoka zamani. Nikamwambia wewe Nick Salat, mheshimiwa, wewe ni mtu mzuri, ni kiongozi. Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa leri, unatembea kwa nyasi. Sasa yeye amefika hapa analia na amepoteza vile Musalia amesema miaka 15 akifuata ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi. Hiyo mtu baada ya kutumia wewe vibaya amekupotezea miaka 15, amekufukuza. Lakini hapa kwa boma ya William Ruto, nyumba ya baba ni kubwa. Mngetaka arudi nyumbani, akaribishwe nyumbani, lakini mumuongeleshe, akirudishwa akae hapo kwa hiyo line, sababu mambo hii ya kuvumilia ni mzuri. Hii kuvumilia na kuwa na msimamo ni kitu mzuri, kwa sababu ukikaa hapa na hapa unapotea hapo njiani na si mzuri. Kwa hivyo huyu Nick Salat is a good leader, ametumiwa vibaya, on top of misusing him, wamemfukuza kama umbwa imekula ile mafuta ya 40 shillings, and it is wrong. Na hii mambo ya kutumia watu vibaya ni kitu ambaye hatutaki katika Kenya hii.
Huyu Nick Salata amefanyia huyu mtu kila kitu, baadaye asante yake ni kufanya nini? Ni kumfukuza. Lakini tunasema hapa kwetu amekaribishwa, akuje tufanye kazi na yeye. Kwa hivyo mimi sitaki nipitishe kutoka hapo, Your Excellency. Sisi ni kusema vile askofu amesema pale Bomas kulikuwa na mademons zilikuwa zimejaa hapo, ingine ile ya pembe saba, ingine ya mkia tatu. Mwenyezi Mungu akatusaidia. Na pale Bomas kulikuwa mbaya, watu walikuwa wametumwa pale wamuhonge Chebukati na shilingi bilioni 1 ati atangaze yule jamaa, akakataa. Akatumiwa wakubwa ya jeshi ya polisi kumtisha, akasimama kidete, na Mungu akamuguza akasimama kidete, kwa sababu Kenya ingechomeka. Kutoka hapo wale maofisa ya GSU wakiongozwa na kamanda yao, Mungu akaguza hao, wakasema hawataki Kenya ichomeke. Na huyu rais wetu kwa sababu ni shujaa, alikuwa ameambiwa ati aende akae pahali, ati angoje ataitwa. Akasema hapana, wewe ati tukae pahali tungoje? Akasema tuende huko. Akakuja na Mama Rachel na Pastor Dorcas magoti, wakaomba mpaka ile demons yote ikaondoka, akatangazwa kama mshindi. Kwa hivyo rais wetu, kazi ikifungua, tutakaa chini kuandika kitabu ya hii vile William Ruto alikuwa rais wa Kenya, kwa sababu is an interesting book. Kuna mambo mingi tutaeleza vile maneno ilikuwa. Mngetaka tuandike hiyo kitabu? It is a book that must be written so that Kenyans can know the journey of transforming Kenya, how it went, ilikuwa namna gani. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na kwa hiyo mengi ningetaka nichukue nafasi hii nimuulize kwa heshima